Town office branch naonanga helipad.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa halmashauri ya viwanja vya ndege Yatich Kangugo amesema kuwa taarifa hiyo ilitolewa kama tahadhari, ingawa tishio hilo halikuwa limethibitishwa. Hata hivyo, ameongezea kuwa usalama umeimarishwa kwenye viwanja hivyo. Na huko Kinangop, mahakama katika kaunti ya Nyandarua imemwachilia kwa dhamana rubani aliyeonekana kwenye kamera akimshambulia afisa wa polisi wa kike huko Nyandarua Jumapili iliyopita. Hakimu Martin Mtegi alimwachilia mshukiwa Alistair Patrick kwa dhamana ya shilingi 750,000 ama pesa taslimu ya shilingi 250,000. Hakimu pia aliamrisha mshukiwa kusalimisha hati yake ya usafiri kwa mahakama hiyo. Shirika la huduma kwa wanyamapori hii leo limefanya msako eneo lililoko kwenye barabara ya Southern Bypass karibu na mtaa wa Karen jijini Nairobi baada ya tetesi kuwa simba wawili wameonekana eneo hilo. Hata hivyo, KWS haikuweza kuwapata simba hao wawili kati ya sita wanaosemekana kutoroka kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi siku 10 zilizopita. Mratibu wa eneo la Pwani Nelson Marwa amewaonya vijana wanaojihusisha na uhalifu eneo hilo, akisema kuwa polisi na walinda usalama eneo hilo watakabiliana na makundi hayo vilivyo. Hii inafuatia visa vingi vya uhalifu hasa Kisauni na Mombasa hivi punde, ambapo watu wamevamiwa na makundi yanayojihami kwa visu na mapanga.
So unemployment should not be an excuse to commit a crime. The government is not going to accept that. Ndipo serikali ikaintroduce program ya National Youth Service to absorb those dropouts.
Victor Kenani, Citizen Nipashe.